Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yaqulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ndugu zangu Waislam, almu'min ni yule ambaye anaamini ghaib, na yeyote atakayeamini ghaibu na akawa na hakika nayo, basi itaathiri ghaibu katika maisha yake. Ni kama yule ambaye mwanzoni alikuwa akifanya kazi katika sehemu nyeti, pengine ndio kesha katika sehemu zenye pesa nyingi, lakini hapakuwa na kifaa kinachomulika, kinachomtazama, hapakuwa na kamera. Utendaji wake wa kazi ni tofauti na baada ya kuwekewa kifaa kama kile ambacho kinamweka wazi masaa yote. Moyo sasa ushabadilika, sio ule wa mwanzo. Moyo wa mwanzo ulivyokuwa ukitambua kwamba sionekani, baada ya kuwekwa hicho kinachomfanya aonekane kwa masaa yote, sasa moyo umetambua ninaonekana, si tu katika sehemu za pesa, bali hata kujituma kwake kikazi. Kaekwa dukani, duka lina watu wanne watano analihudumia, au hoteli kwa ajili ya kuwapelekea chakula watu mbalimbali wanaokuja kula pale. Huyu mtu huyu ambaye alikuwa ni mtegevu, mvivu mvivu katika kazi, baada ya kujua sasa anaonekana kwa masaa yote, anachapa kazi kwa sababu anaona kamera zimewekwa sehemu zote, anaangaliwa nani mtegevu, nani anafanya kazi, nani anapeleka chakula, nani anasafisha meza. Tunazijua kazi za hoteli sote jamani, tunazijua kazi za restaurant jamani. Mtu baada ya kuona kwamba anaonekana na kazi akawa anaitaka na mshahara ni mzuri, juhudi inakuwa kubwa. Au mnasemaje ndugu zangu Waislamu? Mambo si yako hivyo siku hizi, vinawekwa vifaa ili mtu aonekane muda wote. Basi watajituma watu kwa kazi hapa, watafanya bidii kwa sababu nahnu muraqabuna murasadun, sisi ni watu tunaonekanwa, tunazingatiwa wakati wote. Basi na almu'min naye yu'minu bil malaikati alkatibin almuraqibin, mu'min anaamini kuwepo malaika ambao wanachunga vitendo vyake, wako tayari. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqib atid. Haya maneno makubwa sana haya, raqib na atid. Mja hatamki kauli isipokuwa kuna malaika raqib anaichunga hiyo kauli, anaizingatia kwa umakini. Ana manake almuraqaba jamani, ni kile kitendo cha kumvizia mtu, kumwangalia, kumchunguza, kuwa naye kwa ukaribu. Raqib tena atid, malaika huyo yuko tayari kuandika. Sasa na Allah alipotuambia kwamba nyinyi munao wanaokuhifadhini na kuhifadhi matendo yenu, malaika watukufu waandishi, katibin. Jamani, jambo la kuandikwa ni jambo kubwa katika dunia hii. Maandishi yamebeba siri kubwa, kwa sababu uongofu wa mwanadamu ni maandishi, kalamu. Allama linsana bilqalam. Ukiona kitu mpaka Allah anakiapia ni kitu kikubwa sana. Nun walqalami wama yasturun. Kalamu ni kitu kikubwa sana. Ni sawa iwe ile ya zamani, kalamu ya mwanzi inayotiwa kwenye chupa ya wino likaandikwa neno moja mawili katiwa tena, au kalamu hii yetu ya leo, au kalamu iliyogeuka katika sura nyingine ya kimaandishi. Haya maandishi yana jambo kubwa sana. Ikutoshe kuona maandishi ni kitu kikubwa, kwamba kiumbe cha mwanzo kilichoumbwa ni hicho cha kuandika. Awwalu ma khalaqa Allahu alqalam. Makadirio yote yamepitishwa katika kalamu yakaandikwa. Kwa hiyo na hao katibina hao wanaandika kila kitu. Masaa mengi sisi tunajisahau kwamba na hili nalo ni dhara katika jema langu, na hili nalo ni dhara katika baya langu. Tuchukue hii katika uhai wetu mpaka tunakufa, kwamba na hili nalo linaingia kwenye dhara na pengine ni zaidi ya dhara.
Aya hii takriban haijaacha vitendo vingi vya wanadamu, maneno mengi ya wanadamu. Aya gani? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Usisahau wema hata mdogo, kwa sababu na huo nao ni katika dharra, na pengine ni zaidi ya dharra. Na uovu usiudharau, kwa sababu na huo nao ni katika dharra. Hata unaweza ukaona kitendo kidogo sana kina faida hichi kweli, na hiyo nayo ni katika dharra. Kwa mfano, unaweza ukapita mahala rafiki yako ukampapasa bega tu, ukapitisha mkono kwenye bega, ishara ya mapenzi, na hiyo nayo ni katika dharra. Mengi sana yanaingia katika dharrat, katika mema au mabaya. Aya hizi zinamfanya mwanadamu kila wema siudharau, na pengine dharrat mkusanyiko wake unakuja kuwa majarrat. Dharra ni kitu kidogo katika ulimwengu na majarra ni kitu kikubwa katika ulimwengu. Sasa ndugu zangu Waislamu, haya mambo haya ni makubwa ya kuandikwa wanadamu maneno yao, matendo yao, mazuri walioyafanya, mabaya walioyafanya, yote yanaandikwa. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua mnayoyatenda au malaika, na Allah mwenyewe anajua kila kitu. Subhanallah, subhana man khalaqa wa sawwara wa dabbara faqaddara wa sajjala ala alkhalaiqi ma ya'malun. Ametakasika ambaye anajua kila kitu, anaandika na atawakusanya, atawahukumu, halafu tena zitatolewa result. Ndugu zangu Waislamu, duniani watu wanafurahi kwa matokeo mazuri, kafanya vizuri mtihani division 1, halafu sasa kapata hiyo division 1 yenyewe katika kiwango kawazidi wa Tanzania wote, jina lake limekuwa liko kwenye gazeti na redio na media zote zinatoa taarifa yake, kafanya vizuri huyu, katika wa mwanzo katika Afrika juu ya jambo fulani, labda wa mwanzo katika dunia juu ya jambo fulani. Sasa na hivyo hivyo akhera yatakapotolewa matokeo, mambo yatakuwa ni makubwa sana. Tusisahau kwamba tunayoyatenda mengi yamo katika dharrat, katika upande wa mema au mabaya. Kwa hiyo kwa ufupi, kila sekunde mwanadamu yeye ni mtu wa kuchuma. Kila sekunde, kila sekunde mwanadamu ni kasib au muktasib, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Ima ni kasib au muktasib, ima yaksibu li nafsihi au yaktasibu ala nafsihi, ima anajichumia mazuri au anajidhuru. Kila sekunde unayoiona wewe ya mwanadamu, mpaka usingizi wake. Sisi tumelala sasa hivi tumeamka, kuna watu wamelala mlalo wao umemkasirisha Muumba, na wengine wamelala mlalo wao umemfurahisha Muumba. Na kulala nako ni kasba au iktisab. Ndio maana yule mwanachuoni mmoja akasema, inni la ahtasibu ala Allahi naumati kama ahtasibu alayhi qaumati, mimi namtarajia Allah nilipe juu ya usingizi wangu kama navyomtarajia nilipe juu ya kisimamo changu cha usiku. Kwa sababu usingizi wenyewe aliulala kwa lengo la kwamba umwamshe, umpumzishe, asali vizuri salatul fajr, aamke vizuri na afya, aichumie familia, kuwalisha, kuwavisha, kuwasomesha na mengineyo ya kheri. Kwa ufupi, ndugu zangu, tunayoyatenda mengi tujisemeshe kwamba na hili nalo ni dhara, nisilipoteze. Aya haijaniacha ya zalzala, na katika ovu na hili nalo ni dhara nilikwepe. Aya haijaniacha ya suratu Zalzala. Allah atupe taufiki, tuwe macho, tuwe makini, tujue kwamba tunamurikwa katika kila sekunde, tunaandikiwa na kila letu linasajiliwa. Wa kullu kabirin wa saghirin mustatar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.